Wapiga kura wawili Kelvin Roy Omondi na Fatuma Saidi Sauti wamewasilisha kesi katika Mahakama Kuu ya Mombasa kutaka agizo la kuwekwa wazi mkataba wa muungano wa Azimio na kudai kwamba taratibu za kisheria za kubuni chama hicho zilikiukwa. Jaji John Mativo ameagiza vyama husika vitakavyojumuishwa kwenye kesi hiyo vifike mbele yake tarehe 25 kwa maagizo zaidi.
Mkataba wa chama cha muungano wa Azimio la Umoja One Kenya uliotiwa saini tarehe 12 mwezi Machi ndio chanzo cha mgogoro kati ya wapiga kura wawili Kelvin Roy Omondi na Fatuma Saidi Sauti kwa upande mmoja, na msajili wa vyama vya kisiasa, tume ya uchaguzi nchini IEBC na uongozi wa Azimio la Umoja kwa upande mwingine. Waliowasilisha kesi katika Mahakama Kuu ya Mombasa wakitaka tetesi zao zishughulikiwe kwa dharura na kuwekwa wazi kwa mkataba huo, wakidai umesalia siri kubwa licha ya uhuru wa Wakenya kupata taarifa za masuala ya umma. Omondi na Sauti pia wakishinikiza kusitishwa kwa muda utekelezaji wa mkataba wa Azimio la Umoja, wakidai taratibu za kubuni chama hicho zilikiuka katiba. Mojawapo wa sababu kuu za vyama vya Wiper pamoja African Alliance PA na Maendeleo Chapchap kutema Azimio ni madai kuwa mkataba waliotia saini pamoja na vyama vingine 23 umesalia siri kubwa na kuwa walihadaiwa kuabiri dau hilo bila taarifa kamili. Hata hivyo, ombi la Omondi na Sauti la kusitishwa kwa muda utekelezaji wa mkataba wa Azimio limegonga mwamba, huku jaji wa Mahakama Kuu John Mativo akiwaagiza kuvihusisha vyama vyote vilivyotia saini mkataba huo ili visiathirike na maamuzi ya kesi hiyo bila maoni yao kuzingatiwa. Aidha, Jaji Mativo amewataka wahusika wote katika kesi iliyowasilishwa wafike mbele yake tarehe 25 mwezi huu ili atoe maagizo zaidi. Mkataba wa Azimio hauviruhusu vyama husika kuondoka miezi 6 kabla ya uchaguzi mkuu na miezi 3 baada ya uchaguzi. Waliowasilisha kesi wakidai hili linavuruga haki za kimsingi za kufanya maamuzi ya kisiasa na kutangamana kama wanavyohiari kwa mujibu wa vipengee 36 na 38 vya katiba. Iwapo Mahakama Kuu itabaini taratibu za kisheria zilikiukwa katika usajili wa chama cha muungano wa Azimio la Umoja, maamuzi hayo huenda yakavuruga safari ya Ikulu ya kinara wa chungwa Raila Odinga na wawaniaji wanaomezea mate nyadhifa mbalimbali katika uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.